Zenye mgao wa juu zaidi.
Kesi ya mauaji ya mbunge wa Kasipul Charles Ong'ondo Were ilichukua mkondo mpya baada ya mmoja wa washukiwa kwenye kesi hiyo kuripotiwa kutoa vitisho vya mauaji kwa afisa wa upande wa mashtaka anayesimamia kesi hiyo kwa kupinga wasiachiliwe kwa dhamana. Mshukiwa huyo Abel Ochieng pamoja na wenzake William Imoli na Edwin Odhiambo wakinyimwa dhamana hiyo na Jaji Diana Kavedza Mochache aliyoagiza wafanyiwe uchunguzi wa kiakili na kuzuiliwa rumande ya Nairobi Industrial ili Ochieng azuiliwe kando na washukiwa wenzake. Mwanahabari wetu Fred Kagonye ana mengi zaidi.
Hold with high regard
Kwa Allen Mulama, kiongozi wa mashtaka kwenye kesi ya mauaji ya mbunge wa Kasipul Charles Ong'ondo Were, Jumatano ilikuwa ni siku ya kawaida kwake, ila hakujua kuwa mmoja wa washukiwa kwenye kesi ya mauaji hayo, Abel Ochieng, alikuwa na wazo jingine kumhusu.
the sensitivity of the evidence that we are now looking into. The fact that we have collaborators amongst the suspects who are willing to collaborate with us.
Mulama alitaka Ochieng, William Imoli na Edwin Odhiambo kutoachiliwa kwa dhamana.
The information is threats towards a council. In this case, Mr. Mulama.
Kwa mujibu wa afisa wa polisi Damian Mlongo, mshukiwa Ochieng alitaka kumjua kiongozi wa mashtaka aliyekuwa akipinga kuachiliwa kwao kwa dhamana na kusemekana kutoa vitisho kuwa angemuua.
Then he said, "Huyo tutamuua."
Can you show me the person who uttered those words?
I heard those words myself personally.
Yes.
The gentleman in the white shirt.
Stand up. That one?
Yes.
Jaji Diana Kavedza Mochache alisema kuwa vitisho hivyo si vya kuchukuliwa kwa urahisi na hata kuwanyima washukiwa wote dhamana.
The mere utterance of the words huyu tutamuua has frightened the prosecutor out of this court. The question is, how about the witnesses? It is on that ground alone that the three of you will be denied bail at this juncture.
Imoli, Odhiambo na Ochieng watafanyiwa uchunguzi wa kiakili na kuzuiliwa katika rumande ya Nairobi Industrial. Ingawa Ochieng atazuiliwa peke yake kwa sababu ya vitisho hivyo hadi kesi itakapotajwa Juni tarehe 17. Kwingineko, washukiwa wawili katika mauaji ya mbunge huyo sasa wako tayari kupasua mbarika kuhusu njama nzima ya kumuua mbunge Were. Isaac Kuria na aliyekuwa mlinzi wa mbunge huyo Alan Omondi waliyasema haya mbele ya Jaji Margaret Muigai aliyeamrisha wazuiliwe katika gereza la Kamiti. Fred Kagonye, KTN, Nairobi.
Katibu mkuu wa muungano wa vyama vya wafanya